Wakiongozwa na Bernice Ngina, wahudumu hao kutoka kaunti ya Murang'a wanasema kuwa wamekuwa wakihangaika kwa mwezi mmoja uliopita wakati maeneo yao ya kazi yaliamriwa kufungwa na serikali. Wanasema wako na majukumu ya kuwalisha wanao walio nyumbani kwa sasa.
Sasa tuko na mashida kwa sababu tuko na watoto wanahitaji chakula, wanahitaji kila kitu. Tuna manyumba tunafaa kulipa na hatuna pesa. Sasa tunaomba serikali yetu waweze vile wanaweza tutusaidia, kwa sababu hakuna mahali pengine tunaweza enda kuomba usaidizi.
Na mnakumbuka vizuri mashule zilifungwa, watoto wote wetu wako nyumbani na wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, so tunaomba serikali yetu ituangalie.
Wamesikitika kukosa nafasi za kazi kila mahali wanapokwenda kutokana na hofu ya janga la korona.
Kwa hivyo ombi letu tunaomba tusaidiwe na chakula na vyovyote vile, hata kama ni kazi tunaweza pewa, hatuwezi shindwa kufanya juu tuko na nguvu ya kufanya kazi.
Ombi lao likiwa kuhusishwa kwenye mfumo wa malipo wa serikali, wakihofia kutengwa.
Napeana chakula na sisi hatukuweka kwa hiyo list, so tunaweza omba hiyo serikali yetu ituweke kwa hao watu wenye kwa hiyo list yenye watu wenye wanasaidiwa.
Ndio tunaomba president wetu mahali huko, kama unasikia, tafadhali utusaidie, kwa sababu tunahitaji mahitaji. Juu tukikaa hivyo hata tutauliwa kabla corona hata itufikie.
Alfred Maina, K24 saa moja kutoka kaunti ya Murang'a.